Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Yes, what's good? Mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye E-Talk, sehemu pekee ambapo tunazungumza mengi kuhusiana na burudani, na leo niko na moja kati ya comedian ambao wanafanya vizuri kwa sasa mtandaoni. Siku hizi dunia ipo wazi sana, ukifanya kitu kizuri wala hamna tena zile beria beria kwamba mpaka umfuate fulani ndio uonekane. Ubora wako unaonekana kwenye mitandao tu. Anaitwa ELIUD all the way kutoka Mbeya Green City. Mwaisa, uko poa?
Naam. Niko poa sana.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mchekeshaji wima unaitwa hivyo eh?
Watu wa vituko.
Watu wa vituko.
Tuko ya.
Uko poa mzee wangu?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri sana.
Dar es Salaam umezoea sana ELIUD sasa hivi.
Na imenipokea. Unajua raha ya Dar ikupe matokeo, unaona kabisa kuna kaweupe kanakuja.
Umeizoea sana.
Unajua yes, hapa Dar imenisupport. Sio unafika Dar unaanza kuumwa tete kuanga magonjwa. Magonjwa ya mkoani. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu Dar imenipokea na neema ipo kubwa sana mahali hapa.
Na turudi Mbeya.
Labda afe mtu wa karibu, lakini kurudi tu Mbeya bila sababu hiyo itakuwa ni changamoto kidogo. Hapana kwa kweli.
Hivi wakati huko Mbeya matazamio yako yalikuwa nini kuhusiana na Dar es Salaam? Hivi ushawahi kuishi kwanza Dar es Salaam before?
Nilikujaga kuna kipindi 2000 na nafikiri nilipomaliza form 4 2010 dada alikuwa amejifungua, kwa hiyo nikaja mimi kwa ajili ya kumpanja ufiere, yani kushinda na mtoto. Kwa sababu sasa 2010 hiyo ndio nilikuja hapa, kwa hiyo nikawa nakaa kwa dada, kwa shemeji kwa ajili ya yeye sasa amejifungua kufanya kazi za pale nyumbani.
Kipindi kile ulikuwa unatafutiwa, unakula nyumbani.
Na namshukuru sana shemeji.
Wakati
Shemeji alikuwa ni mtu mmoja ambaye moyo wake haukuwa na choyo. Nilikuwa na anajua kama na familia kubwa, kwa hiyo akawa na watoto, mimi na dada, alafu na mtoto wake yule mdogo. Yeah, so far.
Okay. Kwa hiyo baada ya sasa umeshinda mashindano, wewe ulivyomalizana na dada yako ukarudi nyumbani.
Yeah.
Baada ya kushinda mashindano umekuja Dar es Salaam sasa kuishi.
Yeah.
Sawa, comedy imekutoa Mbeya imekuleta Dar es Salaam. Umekuja kama kazi, umekuja kujitegemea. Ulikuwa na mtazamo gani kuhusiana na Dar es Salaam na lifestyle ya Dar es Salaam kwa ujumla?
Kwa kifupi, unajua 2010 nilivyokuja Dar, kama nilivyolisema tukio lililonileta. Kwa hiyo na nilikuwa nasubiria matokeo ya form 4. Sasa nilivyofeli, unajua ukifeli mara ya kwanza unahisi kama labda wamekuonea, sio akili zako, unajua labda kwamba hawakusaisha vizuri. Kwa hiyo nikasema nirudi Mbeya kutafuta credit. Kwa kilicho ni Dar nilishapapenda.
Ulipata zero kabisa?
Ni matokeo mazuri, lakini sasa yalikuwa natakiwa nirudie mitihani yote. Unaona? Ila mimi ndio maana nikasema nirudi tena Mbeya. Kwa hivyo nilivyoendaga Mbeya sasa kwenda kupambana. Sasa unajua unavyolisiti mitihani inakuwa kama imeongezeka ugumu. Nikafeli tena awamu ya pili. Nikasema baraza halina hatia. Ni mimi tu kichwa kilikuwa kizito. Kwa hiyo sasa ndo nikaanza sasa kuhaha, kujitafuta sasa kwa kugundua kumbe shule sio haina makosa, mimi ndo nilikuwa nina makosa. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nimekosea. Usicheke tu mwandishi, usicheke. Tunapitia mambo magumu, hatusemagi tu kwa watu, lakini ni mambo ambayo yanahuzunisha ya.
Sasa ELIUD, nani ambaye aligundua kwamba una kipaji cha uchekeshaji?
Yaani kuchekesha, unafikiri kuna mtu anatakiwa akugundue basi. Yaani unajua ukiwa huna kibarua, Mbeya tunaita vibarua. Sasa wewe ukiwa huna kibarua, unakuwa unakaa, unajua ukiwa unaongea hivi nyumbani kwenu huna mchongo wowote. Ni kitu tu cha kawaida, unaweza ukalalamika chumvi kwamba haijakolea, wanacheka. Yaani wewe wao wanaona huyu anapata wapi hata ladha, yaani nguvu ya kutambua hiki chakula hakina chumvi baada ya kutafuta maisha. Kwa hiyo unakuta ni vitu unavyofanya nyumbani wengi wanacheka, wewe unafikiri unawacheka, yaani maisha yako automatic. Kwa hiyo so far mimi nakumbuka tangu shuleni mimi nilikuwa ni mtu fulani nalipwa hela kwa ajili ya kutania watu. Yaani mtu wakigombana huko, mmoja analeta kwangu hela. Kipindi kile ilikuwa hela kubwa, ilikuwa mtu kwa 50 inabidi umtanie mtu masaa mawili, mtu anakupa 50,000. Yaani unamsema, unaanzia viatu mpaka ufahamu. Yaani unamtukana, unamtukana hadi yule mtu analia, yule ndo sasa mwachie hela ndo inaisha. Kwa hiyo mimi nilikuwaga ni mtu wa matani sana, wale watu unajua kutaniana, sijui kwenu hivi hivi, nilikuwa hiyo shughuli yangu.
Lakini sikujuaga kama hicho eti ni kipaji kwamba siku moja ndo kitakuja kinisogeze kufika hadi hapa. Kwa hiyo nilikuwaga wa maisha hayo. Sasa hata nilivyo hivyo ambavyo nasema kwamba kwenye sio baraza, ila mimi nilivyoshindwa kupata tena zile marks za kunipeleka hata kwenye ufundi. Nikaona sasa hivi nijikite kwenye haya mambo ya kwanza kuchekesha. Na kuchekesha mimi nilikuwa nimejianzia tu masuala ya viclip. Nilikuwa tu najirekodi na post status, watu wanatupenda tu akinyakyusa nyakyusa tule. Sasa ilivyokujaga Cheka Tu Mbeya, wakawa wanatafuta sasa watu wanaojua kuchekesha. Mimi siku hiyo nakumbuka alinipigia simu jamaa wangu mmoja anaitwa Haleluya, tuko naye pale Cheka Tu. Akaniambia, "Mboi, watu wa Cheka Tu wanakuja Mbeya, unaweza ukaenda. Naona viklipu vyako vinafanya vizuri." Hapo sijui maana stand up comedy ni nini. Mimi nilikuwa najua comedy ni ile wanayofanya wakina Majuto. Kwa hiyo hata siku naenda kule, mimi nilienda kwa imani nikijua naenda kushinda mambo ya kuongea tu ya kusema, "Ah, mama," nikawa najua ndo hiyo, yani stage play sijui anasema. Kwa hata nilivyofika pale ukiangalia ile performance ya Mbeya na sasa hivi nilivyo mwenyewe hadi najiulizaga, nilishindeje? Unajua Mungu alikuwa anajua nipite pale ili huku nije kujifunza. Kwa hiyo mimi yani Koi tuseme Cheka Tu ndo ilikuja kunigundua kama naweza kufanya stand up comedy. Ila mimi maisha yangu hata nyumbani kwetu ni watu fulani wa maisha ya kufurahisha furahisha, sio mama sio baba. Yaani watu fulani wa kuchekesha chekesha tu hivyo, yani tunavyoongea. Kwa sasa nilivyokuja huku Cheka Tu ndo nimekuja kufundishwa kwamba hatuongei ongei tu, kuna mpangilio, hiki na hiki ukiviunganisha hivi ndo unatakiwa useme, hizo ndo seti nini, ndo nikaja kugundua sasa. Sasa hivi naweza kufanya. Kwa hiyo si hamna nilichoongeza kipya, isipokuwa tu nafanya labda kwa usahihi, kwa sababu imekuwa sasa ni biashara na ni kitu kinaendesha maisha yangu. Ila ninavyoviongea ni maisha yangu ya kila siku. Yaani tukikaa ndo hivyo tutacheka, isipokuwa inapokuja kwamba hiki kipangilia nikienda nacho stejini nalipwa na hela, ndo hapo sasa naongeza umakini sasa. Lakini ni maisha yangu hayo.
Okay. Sawa. Big shout out kwa
Cheka Tu na Koi.
Cheka Tu, lakini pia Koi kuwezesha hili, maana sio rahisi.
Yeah. Yeah.
Kuna ndoto za mtu zilikuwa kijijini, umezitoa umezileta Dar es Salaam, sasa hivi unatamba na wewe DM nyingi sana.
Kweli kwenye dini wanasema nilikuwa matopeni. Kule Mbeya ni matopeni. Kwa nilivyokaa Dar hii miezi 10 na sasa hivi nina anniversary moja. Huu mwezi wa 11. Ndo nina mwaka mmoja. Christmas bado hata sina. Ile nilikuwa Mbeya. Kwa hiyo nasubiria Christmas yangu ya kwanza mwaka huu. Niwe niko hapa Dar.
Hivi ulishawahi kupotea sehemu yote Dar es Salaam?
Sio mara moja. Mimi unajua pale makumbusho palivyo. Ukiingia ukiwa na gari kule kwa kutokea ndo kunaonekana kama ndo utarudia huko huko. Sasa mimi nilivyofika pale, alafu mimi ni mbishi. Yaani nikawa sitaki mtu anielekeze kwamba wanasema haya ndo magari yanaenda Makongo. Nikasema hapana, magari ya Makongo nayajua. Nikawa narudi hii njia huku yanayotokea Gongo la Mboto. Sasa naangalia ule mstari, mbona hawajaandika Makongo juu? Nikiona tu M nakuta mbele sijui limeongezea jeno gani. Nikapanda hilo hilo. Sasa ndo nashangaa wanaona Mwananyamala hospitali. Mbona huku sio kwenyewe huku? Nikashuka Mwananyamala hospitali pale. Sikutaka kuuliza, nikasema ile, nikahamia upande wa pili, nikapanda tena linarudi Makumbusho. Nikampigia dogo mmoja anaitwa Manlazi 120 Moko, yuko pale Makumbusho. Nikamuita nikamwambia, mdogo wangu, uko na watu hapo? Sasa hapana. Nikamwambia naomba nimepotea. Akaja kunichukua, akaenda kunipakia kwenye gari. Na sio Kariakoo tu kwenyewe. Nimeshaenda kudai duka ambalo sipo nilipoacha nguo. Unajua Kariakoo maduka ni kama yanafanana. Afu wauzaji wote wamechangamka changamka. Sasa mimi unajua Mbeya tumezoea unanunua kitu hapo na kiacha unarudi. Sasa ubongo si ulikuwa hujachangamka bado hapa da. Sasa nilivyoacha pale nguo, nimeenda kwingine, nimezunguka kule Dar. Narudi tena lile duka namwambia naomba ule mzigo, anasema upi? Na sasa nimeacha hapa suruali na shati. Anasema hujaacha hapa. Tulibishana na yule mzee. Hadi yule mzee ananiuliza ulinipa shilingi ngapi? Wewe si umenirudishia na change? Anambia mimi sio mimi. Angalia hayo maduka, ndo naenda kukuta lile duka yule mtu yuko kula chakula. Naanza kusema da. Kwa nimepotea sio mara moja, Temeke kule nishawahi kupotea kama mara tatu. Hizi za ukubwani.
Posta je kupotea?
Sasa achana na venyewe nilikujaga 2010. 2010 nilipoteaga Coco Beach, wakaja kunichukua. Kwa yani da mimi kupotea ni na ndo imenifanya kidogo sasa hivi naijua. Si unaona huku nimekuja mwenyewe.
Na okay, sawa.
Yeah.
Tuambie pia kuhusiana na Cheka Tu. Unapozungumzia Cheka Tu kwenye maisha yako, Cheka Tu tukizungumzia tunakuona wewe, na wewe tukikuzungumzia tunaiona Cheka Tu.
Yeah.
Eliud, kwa sasa huwezi ukafanya kazi kujiassociate na comedy platform yoyote pasipo na Cheka Tu tu peke yake,
No.
au unaruhusiwa kushiriki kwenye majukwaa tofauti ya comedy nje ya Cheka Tu?
Kama ulivyosema, Cheka Tu kwanza kwangu ni kama nikisema baba, hapana. Yaani Cheka Tu kwangu ni kama yule mtu aliyeona kitu kiko sehemu akakitoa. Yaani wamechochea kile ambacho nilikuwa nacho na kukionesha hivi kwa jamii. Sasa kile kitu walichofanya kwangu Cheka Tu ni kama ni alama. Yaani no matter tutaenda wapi, lakini still nitabaki kuheshimu kwa sababu wao ndo wamenileta da. Na hiyo ndo inanifanya mimi niendelee kuwepo pale Cheka Tu muda wote, kuendelea kujifunza. Tayari ni familia yangu. Waliniamini, wamenileta, wengine wananivumilia, nilikuwa sijui leo hii naweza kuwa ni mtu ambaye nafanya vizuri kwa nafasi yangu, naendelea kupambana. Kwa hiyo Cheka Tu naiheshimu kwa engo hiyo, na naona ni sehemu ambayo imesaidia sana mimi kuwa hapa nilipo.
Okay.
Lakini kuhusu kufanya kazi, ninachoamini comedy ni kuhudumia watu. Kwa hiyo kama kuna sehemu watu wanahitaji kuhudumiwa kwa habari ya vicheko, unajua sisi tofauti na muziki. Muziki unaweza ukasema huwezi kwenda kuimba huku na huku. Sisi comedy ni maisha ya kila siku. Yaani unajua sasa wimbo huo usivujishe. Comedy haina kuvujisha. Yaani nikikuchekesha leo, vingine yani vya kuchekesha kesho vitapatikana kesho hivyo. Kwa hiyo ikitokea sehemu nyingine ambayo wanahitaji huduma, mimi niende nikachekeshe. Ninachokifanya ni kuwapa tu taarifa viongozi, jamani kuna sehemu naenda mimi kufanya kazi.
Okay.
Na sitegemei kama nitapata no, kwa sababu mimi natakiwa nifanye sana hiki kitu, kwa sababu ndio kinachonifanya niko hapa da. Yaani nifanye mara nyingi ili nipate experience ya stage. Yaani siwezi kusema natunza sijui nini. Watu wanabadilika, nyakati zinabadilika. Hii biashara ndio iko kwenye kukua. Kwa hiyo inabidi tukue nayo. Kwa kama labda kuna sehemu yoyote ambayo Cheka Tu watakataa, ziwe labda ni terms za kwamba kule labda kunaweza kukatokea bomu kalipuka ukafa, na mimi nikasema ila kweli. Lakini kama kuna terms nyingine ambazo mimi hazinihusu na watu wanaonishabikia mimi ni watu kutoka sehemu zote mbalimbali ambao wote wanaweza kunihitaji kwa muda wote. Kwa hiyo itabidi tu niende.
Okay.
Sidhani kama inaweza kawa inanizuia. Sijakutana bado na hicho kizuizi cha kwamba Cheka Tu ananiambia no usiende sehemu fulani, bado sijakutana nayo.
Wakati umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya Cheka Tu, ni that time ambapo kulikuwa kuna hizi antagonistic, sawa, pande mbili, huku Cheka Tu, huku Watu Baki. Watu Baki pale kuna ni mazao ya Cheka Tu, yani wale waanzisha founder wa Cheka Tu wale wote pamoja walioundaga platform ya Cheka Tu wa kwanza kabisa ndio waliojigawa, wakaenda Watu Baki, wakaenda Cheka Tu. Kuna namna yote hizi tofauti ya hizi pande mbili zilikuwekea mpaka kwenye kazi, ukashindwa kwenda kwa Watu Baki sometimes, ukashindwa kwenda huku, au kuwa na ushikaji, kuwa na vipi na watu wa Watu Baki kwa sababu ya tofauti za kibiashara?
Mi kuna kitu kimoja na nimeshawahi kusikia Ambwene anakisema, anasema nguvu ya kujua. Kujua mambo ni hatari sana. Katika kitu chenyewe nilikuwa sitaki kukijua kwa nini kipo kilivyo, ni hiyo issue. Yaani sikutaka kujua watu kwa nini walikosana, ili niwe niko na nafsi iliyo huru kuongea na mtu yoyote. Kwa sababu zile ni biashara za watu. Yaani mimi hazinihusu kabisa. Yaani vile vinahusiana wao kama Cheka Tu na wale kama Watu Baki. Vinahusiana wao. Sisi kama tunaofanya kazi kwenye hizo ofisi, yaani tutakuwa watu wa ajabu sana kama watu tunaoleta furaha kwa watu afu na sisi tuna ugomvi. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana. So mimi nilichokuwa napambana, kwa sababu wengi wa wachekeshaji kama ambao wako huku na huku ni watu ambao mimi nawaadmire, yani naona kabisa wao hawa ni wakali. Sasa sioni sababu ya mimi kuto kujiassociate nao wale ili niendelee kujifunza. Kwa mimi kuongea na watu wanaofanya kazi upande wa pili ni washikaji zangu kabisa, yani ni washikaji zangu.
Kama nani pa unamkubali sana?
Kipotoshi mimi ni mwanangu kabisa. Yani ni kabisa nilikuwa naye hata leo, yani ni mwanangu kabisa masaa 24. Wengine ni watu ambao tunasalimiana nao. Nishakutana na Deo, nishakutana Max tunasali naye kabisa, Kiumbe tunasali naye. Ya wale kina Brother Kisoli tuna watu ambao tumeshawahi kuonana. Venansi nishawahi kuonana, tumeshawahi kupiga story. Linapokuja swala la biashara hizi mbili, Huwa sitaki kukaa upande wote wa kuonesha na nyong'onyesha upande mwingine. Huwa nabaki mimi kama mimi. Mimi ni ELIUD. Yaani zile ni ofisi ambazo kesho kama sitakuwepo pale ofisi itabaki vile vile, na kama tofauti zitabaki vile vile. Kwa mimi natakiwa kukaa kwenye engo yetu ya misingi yangu, mimi nataka kufanya nini? Kwa sababu kuna vitu sio tu vya kufuata mkumbo. Yani sio tu hey, hujui chanzo, sijui chanzo, nilikuwa Mbeya huko kwenye matoki. Sina ninalolielewa, sina leo nianze kujifanya sijui hawa wamefanya. No, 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 no. Mimi ninachojua hawa wote ni wachekeshaji wazuri, zote ni platform kubwa na zote zinahudumia jamii.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimesimama hapa katikati.
Okay. Okay, sawa ELIUD.
Yeah.
Hivi mara ya kwanza kukutana na Diamond Platnumz ilikuwa ni lini na ilikuwa wapi na ulireact vipi?
Ya, nafikiri ilikuwa ni baada ya sisi kumaliza fainali. Nakumbuka tulikuwa tumeenda sasa tuliitwa kwamba basi mje mchukue vibunda vyenu. Kwa hiyo siku yenyewe tumeenda sisi pale Wasafi. Tarehe niliandika sehemu ila saizi hapa iko ghetto kule. Ile siku tumeenda, Simba pia alikuwa yuko ofisini siku hiyo. Kwa hiyo baada ya sisi kufanya interview pale, tukafanya nafikiri kwa kwenye mashamsham kama mashamsham kama sio The Switch. Tumefanya fanya pale. Sasa tunatoka, mimi nikawa nimemuona Simba anashuka tena. Nikasema wote tu. Sasa na wale wakawa wanatoka. Sasa Diamond yupo bwana leo. Nikamwambia au sio? Poa poa poa. Tukaondoka. Nakumbuka gari ilikuja kutuchukua, ilikuwa inaturudisha hotelini. Tukawa hata hotelini bado hatujatawanyika. Ile gari yao. Sasa unavyoturudisha, Boskoi alikuwa amebaki pale. Akatupigia simu, jamani Simba nataka waone. Tukamwambia dereva hata kama mafuta yataisha tutaweka hela zetu, turudishe. Hapo tulikuwa tushafika hii njia ya kuingia hivi kwa Kakobe, mimi sijui Mbezi huko huko. Kwa hiyo ikabidi ageuze gari tuanze kurudi tena. Kurudi ndo tunamkuta Diamond ofisini. Tukaingia pale, no, akaanza kutuambia pale, akawa nawafuatilia sana vipi, tuanza kupiga naye story. Kwa hiyo unajua unapoongea basi mambo ya hekima, unajua ukiweka hivi vidole, yes, unajua blaza, sisi vijana wako pale, yani unatamani uongee kila kitu, unakuja kumuona, kuja blaza mwenyewe mbona yuko simple, ni mtu poa, yani anaongea anawaambia maisha nini yalivyo, mambo ya sanaa, akatushauri vitu vingi. Tukatamani hata tungekuwa na kadaftari tu tunaandika. Unajua mtu anapokuambia unaona haya ndio ya kutoboa kesho haya maneno haya. Kwa hiyo tulikuwa tunamsikiliza, ila kila mtu ndio Diamond huyu, Diamond huyu. Mimi nishawahi kumuona hivi, lakini sikuwahi kuwa karibu vile kwamba mmekaa naye sasa ofisi moja. Mondi ndio yule pale mezani pake anakuja, ndio tukang'ang'ania, tukasema huyu bila picha bora mtu uwe, mpaka tupige picha tena za kushikana mikono kabisa. Kwa hiyo yani ikawa yani moment fulani picha umepiga ya hivi unasema na ya hivi, anacheka tu. Ya hivi basi niguse bega sio sasa nimeedit, yeye anacheka. Kwa hiyo ilikuwa ni moment fulani, ila nilijifunza kitu kimoja juu ya kufanya kazi. Yani alitusisitiza sana. Kwa hiyo usifanye, nataka kufanya kazi. Unajua yani unajua ile. Yaani yule jamaa anafanya kazi. Kwa sababu pale penye tumeenda yuko anaongea na sisi, yuko busy anaangalia, unajua ofisini kwake kuna ile sana anaangalia vipindi vinavyoendelea, mara anaangalia marudio ya Big Sun. Yaani anafuatilia kila kitu na sasa, sasa kama bosi yuko hivi, mimi ule usingizi wa saa 2 na utwaga wapi? Yaani yuko busy anaongea na sisi, lakini mtu fulani yuko busy anawaambia kabisa hiki na hiki, mimi wakati naanza ilikuwa hivi. Kwa hiyo tuliongea naye mambo mengi na tulifurahi kwa kifupi. Ile pia ilikuwa kwetu ni moja kati ya achievement kubwa kukutana na Mondi kirahisi sana kupitia yale mashindano ya Cheka Tu.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kumchekesha Diamond?
So hajawahi kuattend show zetu. Yaani mimi tangu nimeanza kuperform show iliyofuata Mondi hakuwepo. Alikuwepo tu Madangote nakumbuka. Alikuwepo Madangote na kile wao ndo wamekuwepo kwenye show zangu zote ambazo sisi tumefanya, Mondi hakuwepo. Alikuwa yuko Marekani.
Zuchu?
Zuchu pia hajawahi kuja kwenye show tangu mimi nimeanza kuperform. Ila wengine ndo wamewahi kuja, kina Lavalava, kina nani. Ila Simba hajawahi kuja. Asia Simba comedy ambayo alienda ni ile ya kwanza kati wana introduce nafikiri Cheka Tu ndo alienda ya.
Okay. Okay, sawa. Na nimeona sasa hivi umeingia kwenye filamu sasa unaigiza eh?
Zile nani? Zile si clip tu tunafanya za comedy, tunafanya zile clip tu za comedy za kuchekesha hizo na washikaji zangu hao.
Na okay.
Tunatengeneza clip hivyo.
I wish kuingia kwenye tamthilia hizi.
Naogopa kuwa na natamani sana nikue kwanza. Unajua vitu vya entertainment nilichokuja kugundua, kuna wakati unakuwa unahisi una nguvu ya kufanya vitu vingi, alafu ukikosea mahesabu ndo wakati ambao utapoteza kila kitu.
Kuna vitu inabidi uviruhusu ndani vikue, ikiwepo experience. Leo hii let's say labda tu niko na neema ambayo nikifanya kitu kinapendwa. Nikishindwa kukitunza hiki kitu sikijui kiko kwenye ukubwa, yani humu moyoni sijui Mungu ameweka ni ndoo au ni pipa. Sasa kama ni ndoo huenda maji na mwaga sana, yani yamebaki kidogo. Kama ni pipa huenda linapungua taratibu. Yani sijui sasa liko kwenye level gani. Kwa hiyo najitahidi, watu wanaona unaweza kufanya hiki na hiki, lakini najitahidi nifanye vitu kwa hatua growth. Ndio kwanza nina mwaka mmoja. Yani ndio kwanza nina mwaka mmoja.
Okay.
So ninaamini kwenye huu mwaka mmoja ni vyema nikaendelea kujifunza kabla sijafanya vitu vingi, afu baadaye nikaja kujikuta da, hiki kitu nimekifanya sasa hivi, kumbe ilibidi nikifanye kipindi hiki ndo kina faida. Unajuaga vile vitu unaweza ukatumika kipindi hiki sana, afu kipindi kinachofuata ambacho ushamaliza vitu vyote huku nyuma, hiki ndo kipindi ambacho kilikuwa kinakuhitaji. Kwa hiyo sitakagi kukimbilia misimu. Misimu. Naamini wakati ukifika, kama nitapata nafasi ya kufanya tamthilia, kufanya movie, nafikiri wanaoandaa hizo movie na wanaotengeneza wataona tu huyu anafiti kwenye kitu fulani, hebu tumuweke.
Okay.
Yeah, hicho ndo naamini.
Umeoa
Sijaoa ila ninaye mwanamke ambaye natarajia nimuoe.
hivi karibuni?
Sasa hivi karibuni, sio kesho, lakini hapa siku za usoni. Nimechoka kukaa kuosha vyombo. Siku pia baridi, japo da joto, lakini ukiwa mwenyewe.
Eh. Una mtoto?
Mtoto sina. Ya, kwa sababu ya ile nikisimama kwenye kama dunia sasa, mjomba ni mama, ninao wa dada, maana dada na watoto watatu, yule mwingine ninao wanne kama mjomba. Sasa nikisema nisimamie mjomba ni mama, ninao watoto wanne wa dada zangu. Ya.
Ah, okay.
Mimi wangu bado.
Drama za kwenye mitandao na umejiandaaje? Kwa sababu tumeona wenzako na drama, mna Liupa Joe Master ana bebe mpya sasa hivi vipi, alafu unataka kuoa tena, uone kama itakuletea shida. Unasemaga ukioa mapema kwenye sanaa unajipunguzia mashabiki wa kike, kweli?
Yeah. Hapana. Mimi ninachoamini mimi kwenye maisha yangu nigi kwanza kwamba yani mimi kukua hivi ni kwa ajili ya kuenjoy wanawake. Yani siaminigi kabisa. Yani mimi naaminigi Mungu mimi alikonitoaga hadi alinifikisha hivi. Labda tu alitaka kuwaambia watu kwamba inawezekana. Kwa sababu pia nikikumbuka maisha yangu hapo nyuma, sasa hivi kuna sehemu naenda watu hadi wanafanya oh my god. Naomba kumbe inawezekana, kama ameshuka jiga hivi watu wanashtuka, wanafurahi kukuona. Naamini tu niko kwa ajili ya kuwaburudisha wakacheka, sio kuwaburudisha nafsi zao. Yani wadada, sio kwenye kuwaburudisha nafsi zao. Siamini sana kwenye kutumia nafasi labda kupata wanawake. Naweza nikasema kupata, kumbe hata na wao mimi sio type yao.
Haujawa approached na DM za DM za DM za watu watoto wa kike Insta ziko nyingi.
Unajua haya mambo yanawezekana. Ninashukuru kwa sababu wanajua kabisa huyu mtu ni muokovu, huyu mtu ni mtu fulani. Kwa hiyo hata kama anakuja ina maana shetani awe amejoin nguvu naye, yani anajua tu huyu brother hata kuna kitu. Yani mimi nilivyo, sijui Ricky wewe unanielewa. Yani kuna baadhi ya issues huwezi kuongea na mimi. Yani unajua tu huyu brother ataresist hiki kitu. Hata wadada nafikiri hicho. Wengine yani unaweza unajua wanawake bwana yani anaweza akakuangalia hivi. Sasa wewe ukiwa ni mpuuzi unaweza kujua amekukubali. Kumbe umemkumbusha kitu fulani yani cha ajabu sana. Kumbuka tulikuwa na paka ilikuwa nyeusi hivi hivi. Yani yeye akikuangalia hivi baba mkumbuka mjomba wake, anasema mjomba asingemuaga, alikuwa kama huyu. Yani sasa wewe kwa akili yako ndogo na ai mtoto tukua mimi najilambalamba tu midomo. Kumbe yule dada yani anasikitika, afu baadaye unakuta amefanya hivi. Sasa unaanza kujipirikisha, unajua mtoto wako huwezi yani huwezi, yani sisi hatuwezi kumtosheleza. Wanawake kama ni hivyo ni wengi sana mwana. Mimi mwenyewe nasema gani ingekuwa kuwatumia, lakini utafanya mangapi?
Okay.
Kwa muda gani? Walikuwepo wangapi? Walifanya wako wapi? Na ndio nikasema vitabu vyote vya rekodi huwezi kusikia wanasema aliyetembeaga na wanawake wengi. Ina maana hakina sifa hicho kitu. So mimi naamini nipo kwa ajili ya huyo mmoja.
Okay.
Ya Mungu akisaidia tutakuwa pamoja.
Okay, sawa. Watu wanaiga staili yako ya kuchekesha, kama unapika, unafanya nini.
Yeah.
Nimeona Malkia Karen kafanya hivyo, nimeona Koi Mzungu pia anafanya.
Yeah.
Watu wengi wanafanya sasa hivi hivyo.
Yeah. Yeah.
Hiyo idea yako.
Yeah.
Haujaiwekea sema ni copyright nini? Kuwa na rights zako sababu ni idea yako na unazungumza vile na nini, na makubaliano yako yako vipi na hao wanaotumia hizo idea zako?
Sometimes kwa mfano hii ya Malkia Karen ni wewe ndo umenishtua, ndo nikabidi na mimi nikaangalia, hata sikuiona. Mimi nilipokuja na hicho kitu, maybe sio wa kwanza mimi, lakini mimi nilileta kukifanya Chakula kikuchekeshe, jambo ambalo wewe ukikaa unawaza kwa sababu ya story behind ya kile chakula. Kwa watu wengi wanaoiga, maybe hawaniigi mimi, ila nao wanachukua idea za kwao, wanazungumza kulingana na mimi ninavyozungumzaga. Yaani kwamba kwa sababu mimi natengenezaga chakula afu nakiwekea story ambayo ndio itakufanya wewe ucheke. Kwamba baba mama mko unampikia hivi unamwekea chumvi nyingi. Yaani kama nakiweka chakula ni kitu fulani cha vita. Sasa watu ndo wanapenda kile. Yaani kwamba kwenye chakula unaweza ukafanya ubaya wowote, unaweza ukamkomoa mtu. Kile kitu ndo watu wanapenda. Sasa mimi mtu akifanya kama vile ninafurahi kwa sababu tunatakiwa tu watu wacheke. Siwezi hata kusema eti nitaweka copyright, nitakuwa ni Mswahili. Mwaka mmoja huu nimeshaanza kujikuweka hiyo. Hiyo ni kitu ambayo nasemaga ni jukwaa huru tu. Yaani mtu ukifanya kitu watu wakaanza kukifanya, ina maana kimepokelewa. Ndio maana mtu yote anagundua, yani akiona atasema unafanya kama fulani. Yani vitu vingi sana anakutana nao. Watu wengi sana wanawaambia, mtu anayefanya anambia, ah, mbona hiyo kama unafanya kama ELIUD, unafanya kama nini? Na mimi pia nishaambiwa, ah, unataka kufanya kama fulani, unataka kufanya. Lakini ukija kuangalia story na namna tunavyochekesha, vinakuwa ni vitu tofauti.
Okay.
Frame inaweza kawa ni ile ile ya kuingiza sauti, lakini the way story behind ninavyoiweka, ninavyokuelezea kile kitu unavuta hisia, unaona ila ni kweli, then unafurahi. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Wanaotumia it's okay, watumiage tu, haina shida.
Okay, sawa. Swala la mwisho.
Yeah.
Hivyo Nyakyusa ni watu wa aina gani?
Wengi walikuwa weusi, ukipata mwanya kama hivi unakuwa na mwanya, lakini ni watu fulani, si nisemeje, watu fulani wenye moyo safi, afu ni watu wa kujishusha sana. Ya Wanyakyusa ni watu fulani wa kujishusha, afu ni watu fulani ambao hawako tayari kudharauliwa. Yaani Mnyakyusa ni yule mtu ana shida, ila ukimuonesha dharau, sasa hata kama shida basi iache blaza, ndio mambo nitumage mikazi za kike hizo. Yaani anajua ana uhitaji, ila hataki kutumikishwa. Lakini pia wana moyo wa upendo. Ndio maana unaambiwa ukishindwa kuishi na Mnyakyusa au kwenye listi ya marafiki zako, hakikisha hata una Mnyakyusa mmoja. Yaani watu fulani wa kutia moyo. Yaani mtu fulani yani wa kuamini kwamba vitu vinawezekana. Watu wa kupush mipango.
Okay.
Hicho yes, yeah.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako bro. Labda mitandaoni utakufuatilia, za kufuatilia vipi?
Mimi kwanza nashukuru sana Rick Media kwa nafasi hii, lakini pia mtu kama anataka kunifuatilia Instagram natumia ELIUD Samueli, TikTok ELIUD Samueli, Facebook ELIUD Samueli, Twitter ELIUD Samueli, YouTube ELIUD Samueli. Kwa hiyo kote huko akiandika tu ELIUD Samueli, akiingia Google akiandika tu pale MC ELIUD itamletea mawasiliano, kila kitu kiko huko.
Okay.
Kwa hiyo ya nawakaribisha sana, na by the way mimi ni MC pia. Kwa hiyo wao wanage ili wanipe kazi kwa kweli. Ya, nashukuru sana.
Sawa. Nashukuru sana.